Ona tena ni wala ndo acha kwa mwana tu hata nata fulani wala no nata fulani tapiga tushingo za fulani.
Oneni makenda bado. Oneni makenda.
Ubi ama ati jeshi ndese
Bino tole Harrisburg twatwa mwana mbochwa Matayo Angola. Tuli na Mwambaka Bienvenu, tuli na Esendo pamoja na ndugu Swagi Ezekiel yono mu omuya nangela ano. Ndivyo twaswakirwa manga imwana mano machie makapitale ya Pennsylvania Lancaster. Asanteni sana ndugu jamaa na marafiki, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki.
Lakini kwa wale ambao wanaongea Kiswahili bado hawajakupata vizuri.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kweli hiyo inawezekana. Jamani, hapa tuko Harrisburg, tumekuja kumwona ndugu yetu anayeitwa Matayo Angola pamoja na mke wake Veronica. Tuko vizuri. Harrisburg hii hapa mnaiona iko bien sana.
Na hapa ulipo ni wapi?
Asanteni sana.
Hapa ulipo ni wapi?
Hapa ndo sehemu ya
Na
hapa ni sehemu ya anayokaa rais wa Pennsylvania au governor wa Pennsylvania, ndo hapa. Hii ndo ikulu ya Pennsylvania Lancaster,
kwa jina maarufu
kwa jina maarufu
governor wa Pennsylvania.
panaitwa Harrisburg.
Jina maarufu la governor wa Pennsylvania.
Na jina lake sijalifahamu kabisa. Ni radhi.
Okay. Thank you. Ya, nimeweza kuwashukuru sana. Hapa tuko Harrisburg kwenye ofisi ya mkuu wa jimbo hili la Pennsylvania, na tumeweza kutembelea katika siku ya leo na tumeweza kuona mambo mengi sana, lakini vile vile tutaona mengine baadaye na baadaye, ambapo tutafika kwenye miji mbalimbali, kwenye mikoa mbalimbali, hata vile vile na wilaya mbalimbali. Basi usikose kuendelea kufuata channel yangu ya Bienvenu Athumani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare vile vile. Asante na Mungu awabariki. Lakini pia kuna jamaa yuko mbele yangu hapo, mtu wa Tanzania kila mara, sijui kwa jina maarufu anaweza akajitambulisha akatuambia hapa alipo. Nafikiri huyu si mgeni kwenu. Habari za saizi kijana?
Fresh.
Hujambo?
Asijambo kabisa.
Nafikiri watu wengi wanakufuatia katika mtandao wa channel ya Bienvenu Athumani. Unajisikiaje kuwa katika maeneo haya hasa?
Nina furaha sana, nina furaha kweli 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 kabisa, nina furaha kwa sababu hii ndio sehemu kabisa kuu ya hapa kwetu kabisa Pennsylvania, maeneo ya Harrisburg ndio makao makuu kabisa ya gavana wetu.
Ndio.
Tunakuja kutembelea tembelea hapo tuone mandhari ya hapa kabisa kwenye ikulu yetu ya hapa Pennsylvania.
Lakini kuna wale ambao walisema ya kwamba ofisi ya mkuu wa jimbo hili la Pennsylvania lilikuwa kule Philadelphia. Kwa nini leo inasadikika limehamia Harrisburg? Ni kwa nini hasa?
Kikubwa ambacho kilituma makao makuu itoke Philadelphia ni kufuatana na hapa Harrisburg ni kama vile sehemu ya katikati na Pennsylvania, yani yenyewe kwenye state kwa katika state nyingine, yani inaonekana hapa ndo kwenye ukaribu wa zingine state ambazo zinazunguka hii sehemu ya hapa Harrisburg.
Na hapa Harrisburg na pale ambapo unapoishi Lancaster kunachukua kama dakika ngapi kupafika?
Hapa kwa mwendo wangu mimi ni dakika 35, kwa wale ambao hawaendeshi vizuri ni kama 45 hivi au lisali moja.
Lakini nimeweza kupata taarifa ya kwamba kuna mtu ambaye uliyekuwa umekuja naye ili kumwonyesha katika mazingira asije akaishi kwenye jimbo ambalo hajafahamu makao makuu ya mkuu wa ofisi ya jimbo hili la Pennsylvania, Hapa Amerika?
Ya, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Nilikuwa na ndugu yangu ambaye anaitwa Swage Mmeswa, ambaye ndio huyo hapo ambapo wanamuona. Huyo ni ndugu yangu, nilikuja kumtembeza hapa. Mimi nimeshafika hapa kitambo muda mrefu, ila tu angalie angalie mandhari ya makao makuu yetu ya hapa Pennsylvania.
Ni kipi unachojivunia hasa kuwa katika jimbo la Pennsylvania?
Mimi nafurahi sana kwa sababu huduma ni nzuri, huduma ni nzuri, hakuna buguzi kama sehemu zingine, kwa sababu unaweza ukasikia sikia maeneo kama vile ya hapa hapa kwanza, mfano hapa hapa hivi labda Pittsburgh au wapi wapi, mara kuna wavulana ambao wanajiingiza katika madawa ya kulevya, sijui vingine vingine, vinasumbua sumbua sana, lakini mimi na enjoy sana kuwa hapo kwa sababu hamna hiyo tetesi tetesi zaidi sana ambazo huwa zinasumbua wavulana zaidi sana.
Ndio.
Kila mtu anajishika kabisa na kazini kwake, yani anaenda tu fresh.
Na kipi Asante sana. Na kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu ambao wapo katika nchi za Afrika, wengine wapo hapa kwenye nchi ya Amerika, wanaokusikia na kukuona? Kipi unaweza kuambia hasa kuhusiana na Pennsylvania na raia wake ambao wanaishi hapa Pennsylvania?
Pennsylvania ni nzuri, wale ambapo wako hapo wasikatae kabisa, ni nzuri, ni fresh kabisa, pametulia kabisa, kazi ipo, kila kitu, huduma, polisi wapo kwa sababu yetu, wanatuchunga vizuri, hakuna mambo ya kuonewa, hakuna chochote.
Ndio.
Na wale ambao wapo nje ya Marekani, naweza tu nikawaomba tu watazame media ya Bwana Bienvenu, watapata vingi, wazidi kusubscribe, watapata kila kitu ambacho wao labda wataenjoy nacho.
Huu ni wakati wa wewe kurejea nyumbani au bado upo katika harakati za kuzunguka?
Mimi niko kwenye mchakato, niko kwenye mchakato. Unajua sisi ambao tumeacha family nyumbani, inabidi angalau angalau tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, lakini bado kwa sasa hivi bado.
Ndio. Asante sana. Tunaendelea kuona mambo mbalimbali, basi nawatakia jioni njema.
Okay.
Vipi hali kijana?
Mimi niko vizuri, mimi niko vizuri sana.
Ndio? Ndio. Ni mambo gani ambayo umeweza kuyasikia katika umeweza kushuhudia katika wilaya hii ya Harrisburg? Nafikiri hapo umefika katika ofisi ya mkuu wa jimbo. Kama wewe unajisikiaje na yapi ambayo umetegemea kuyaona au ndo umeyaona au ulikuwa bado hujayaona? Asante.
Mimi naweza nikasema tu nimefurahi sana, ninayo furaha moyoni mwangu, maana nimeona sehemu kuu ya state yetu ya Pennsylvania ilivyopendeza na inavyopendeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilifika Rhode Island, nimefika Washington, nimepaona ikulu ya Marekani nzima, lakini kwa upande wangu naweza nikasema nimefurahiwa sana na eneo hili kama lilivyokaa, linavyopendeza, mandhari iko vizuri.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Na kama wewe ulivyokuja hapa Marekani, watu wengi wanashindwa kuelewa hivi Marekani uliokuwa ukifikiria pale ulipokuwa unaishi awali miaka ya nyuma na leo kuna utofauti kama hivyo?
Kempu. Mimi naweza nikasema sisi katika lugha yetu tunasema kwamba ngoma ya mbali mtu anaiona kama ni nzuri sana, lakini ukiifikia ile ngoma labda unaweza ukakuta labda si nzuri kwa jinsi ulivyokuwa unafikiria.
Ndio.
Hivyo hivyo tumekuja kupaona hapa kama vile tulivyokuwa tunadhani Marekani ipo, lakini tumekuja kuona ni kawaida tu, ni kawaida kama tu sehemu zingine ambako tushafika katika ulimwengu, ni kawaida sana.
Na ulitarajia nini hasa ya kwamba ulipokuwa ukija Marekani, ni mambo gani ulizani ya kwamba huwezi ukayaona lakini ukayaona?
Mimi kwanza nilikuwa nadhani labda Marekani sitoona jalala, tunaona jalala ya hicho, naweza nikasema hivyo, na mengine mengi tu tunayaona.
Ndio. Ndio.
Tulizani labda Marekani hatutaona vidudu, lakini vidudu tunaviona.
Ndio.
Tulizani Marekani hakuna kaburi, lakini kaburi zipo, watu wanazikwa.
Ndio.
Kwa hivyo hicho kinakwenda kuonesha kwamba dunia nzima yote iko sawasawa na sehemu zote ni kitu kimoja.
Lakini hasa katika masuala ya mzunguko wa Marekani, ni kipi ambacho tayari ulikiona na kikakuvutia, lakini hasa ni katika kuishi kwako hapa kwa upande wa Marekani, kama wewe ni kipi ambacho unaona hichi ni kitu ambacho nimekipata na ninakiona ni cha thamani kubwa katika nchi ya Marekani?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja ambacho ninakiona ni cha pekee Marekani ni kuhusu ajira. Ya hapa Marekani ajira ziko nyingi.
Ndio.
Hakuna mtu aliwahi kuishi Marekani akasikika kwamba amekosa kazi au amekosa ajira. Hilo alipo.
Ndio.
Ya kingine hapa nimeona upande wa usafiri. Usafiri, barabara ziko nzuri kila sehemu mpaka mashambani. Hicho ni kitu kingine cha pekee ambacho nimekiona Marekani. Kwa hivyo gari hapa, kupata gari ni jambo jepesi. Kwetu tulitoka labda hatuna hata beskeli, mzazi wako hakuwahi kununua hata beskeli, lakini hapa wengine watoto tumesha kuwa na magari. Hicho nacho nakiona ni kitu ambacho ni cha muhimu, kitu cha upekee kabisa kwa upande wangu.
Na kwa upande wa Marekani umeona majengo, barabara, umezungumza, tunaweza kutarajia katika nchi zenu pale mlipotoka tukaona barabara kama hizi wakati raia wake wanafanya kazi katika nchi mbalimbali za ugeni?
Kwa upande wangu naweza nikasema ni jambo ambalo ni ngumu.
Ndio.
Hilo ni ngumu, maana nchi zetu za huko tulikotoka za asili ni nchi ambazo zinakumbwa na matatizo na majanga mengi. Kwa hivyo hakuna jinsi, hakuna jinsi.
Asante sana. Okay, na kuhusiana na habari za Ukristo, twende upande wa Ukristo. Je, imani zile ambazo tulizipokea kule nyumbani na imani ambazo ziko hapa katika nchi ya Marekani, je, ni vile vile aza kuna tofauti? Na inakuwaje mtu anapofika hapa akakosa dhehebu lake? Anaweza kuwa na imani lakini ile dhehebu akalikosa, huyo mtu anakufanyaje hasa?
Mimi tu niseme kitu kimoja kwa ndugu zangu wa Kristo.
Ndio.
Wakristo tusiwe Wakristo wa madhehebu, ila kikubwa tuwe Wakristo wa cha Mungu kweli kweli. Ina maana tukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lakini tusiamini Methodisti au CEPAC au Katoliki au nini kuwa kama vile unaona ni uponyaji kwako ukamfanya kama Mwokozi, lakini sivyo. Kikubwa tuweke imani yetu kwa Mungu. Marekani kama Marekani ni nchi ambazo zimeendelea, na hapa tutaona mengi, tunayashuhudia mengi, lakini kikubwa watu tuwe Wakristo kutoka moyoni, maana tukiwa Wakristo kutoka moyoni hatutakumbwa na anasa za dunia.
Asante sana, nafikiri tumeweza kuchukua nafasi hii kuzungumza maneno mawili matatu. Nini unaweza ukawaambia watazamaji wanaokuona kama kuwapa moyo kuhusiana na wale ambao wanaishi Marekani? Kwanza, unawaambia nini kuhusiana na nchi, watu waishije ili kuweza kumudu maisha ya hapa?
Kikubwa watu, ndugu zangu ambao tunatoka katika nchi za kigeni, kikubwa hapa Marekani, ningeomba watu tutii sheria za Marekani, maana hicho ni kikubwa cha kuweza kuishi kwa amani.
Ndio.
Biblia imesema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote, pia tutafute kuwa na amani na serikali, maana serikali inabebwa na watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hicho nacho ni kikubwa. Tukishikilia hivyo, tutaweza kuishi vizuri na tutaweza kudumu katika nchi hii.
Lakini pia kwa wale ambao wapo katika michakato ya kuja katika nchi ya Marekani, nao vile vile unaweza kuwapa nini cha kuambia wanapokuwa katika maandalizi ya kuja hapa nchini Marekani?
Au ndugu zangu wanaokuja, nawaambia wasikate tamaa. Siku ipo ambao Mungu amewaandalia mavuno.
Ndio.
Tunawakaribisha na tunawaombea siku kwa siku kwamba waje tujumuike pamoja, tupambane.
Ndio. Ndio.
Huko tunapambana. Ya, huko tunapambana.
Okay, na vile vile kuna wale watu ambao wameachwa wana matumaini sana ya asilimia kuja katika nchi hii ya Marekani. Nao vile vile unaweza ukawapa moyo gani haswa ndugu zao ambao wanaoishi huko, namna ya kuwajali waliobaki nyumbani?
Au ndugu zangu ambao hawana matumaini, niwaambie tu wasikate tamaa.
Ndio.
Mungu akikupangia jambo hakuna mwanadamu anaweza akalipinga. Kuja Marekani au kwenda katika mji mwingine unaoendelea sio mpaka tuwe mkimbizi.
Ndio.
Kuna wengine walitoka katika nchi zetu za asili na wakafika huku katika njia ya masomo, katika njia ya kanisa na wako huku. Kwa hivyo wasikate tamaa, Mungu anawapangilia mema.
Asante sana, ulikuwa naye Bwana Ezekieli katika mahojiano haya, na mimi kwenye kamera ni Bienvenu Asmani. Endelea kutufuatilia katika channel yetu hii na endelea kufanya nini?
Subscribe, like na kucomment.
Ndio.
Okay sana, tuko pamoja sana.
Asante sana ndugu.
Nafikiri hapa ndipo tunakamilisha majira haya ya jioni ya saa 1 tunapoelekea nyumbani tukiwa hapa Harrisburg, tunaelekea kwetu nyumbani kule Lancaster. Na ulikuwa nami Bienvenu Asumani kwenye kamera, tukawa na majani na bwana Ezekiel Swage, lakini vile vile tukawa na mzee mkubwa kule, mzee wa Afrika, mzee wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri hapa ndo tumefika tamati na hivi ndo wanaanza kuchukua safari ya kuelekea mahome. Asante sana, nina kila sababu ya kuwashukuru sana watazamaji. Hapa ndipo ofisi ya mkuu wa jimbo hili la Pennsylvania. Asante na Mungu aweze kuwabariki.